Now, Kenyans have been urged to take advantage of this rainy season to plant more trees to meet 30% forest cover by 2032, per the President's directive, now led by Abigail Karen from Nairobi City County Department of Agriculture and Forestry in partnership with Trees and Culture CBO. They planted more than 3,500 trees along the Ruai sewage treatment plant. The planting of the trees coincided with the International Day of Forest and Agroforestry.
Panda, tumefanya continuation ya kupanda miti zile tumekuwa tukipanda. Leo tumepanda miti 3,500 na tunaendelea cause target yetu ni kubwa. Tuko na target ya 10 million trees kusupport initiative ya president ya 15 billion trees. Tungeomba serikali watusaidie sana in terms na security ndio hizi miti zetu ziweze kukua.
Pia tuko na nursery ya government hapa around Ruai Sewage, na tuna target kupanda million trees seedlings tuko nazo hapo ndani. Tungeomba watu wa Ruai hapa around watusaidie pia, tusaidiane pamoja kuilinda environment ni mzuri, ikiwe mzuri kwa kila mtu.
This is the theme of today to pushing through the United Nations Executive Office to push different organizations in different countries to work on climate change, to restore Mother Nature, preserve our natural resources for our future generation.
So kama sisi as organization and partners tunakuanga na seed beds, I mean nurseries for tree seedlings. But sasa hii inakuanga inarahisisha kazi sana. Tukienda place kama hapa Ruai tunarusha zitajimesha yenyewe. Tukienda place kama kuna forest, kama Ngong Forest ama any other forest ama any other place yenye ni government place ama an idle place.